Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nataka nikufundishe ndoto ya bustani ina maana gani. Ndoto ya bustani ina maana gani? Ukifuatilia kwenye maandiko matakatifu, kile kitabu cha Mwanzo kinaonesha Adamu alipoumbwa aliwekwa kwenye bustani ya Eden ili aitunze, na Mungu akaona si vema aishi peke yake, pia akampa msaidizi. Sasa inawezekana hauelewi nini maana ya ndoto ya bustani, lakini pia ukisoma kile kitabu kitakatifu cha Zaburi ya kwanza anakwambia utafanana kama mti uliopandwa karibu na chemchemi ya maji, unaozaa matunda kwa majira yake, kama unafata sheria ya Bwana. Lakini pia ndoto ya bustani kiroho na kibiblia ina maana hizi. Kiroho na kibiblia ina maana hizi. Kwanza, ina maana ya kustawi, kufanikiwa, kuinuliwa, lakini pia ina maana ya baraka, neema na utukufu wa Mungu. Lakini pia ina maana kwamba kile unachokifanya Mungu atakibariki, kitastawi na kufanikiwa. Lakini pia Mungu anakuwa anakuonesha kwamba atakuzidisha, atakustawisha na atakufanikisha. Lakini pia ina maana kwamba Mungu anahitaji kukuinua. Sasa uliona ndani ya bustani kuna nini? Kuna mboga mboga? Je, uliona kuna matunda? Je, uliona kuna miti? Ni nini ulikiona kwenye bustani? Je, matunda yalikuwa mazuri yameiva au mabichi? Yalikuwa yameoza au hayajaoza? Yakiwepo matunda yameoza, ina maana ni baraka kuharibika, kukupotea, changamoto kutokea kwenye safari yako ya maisha. Lakini pia ukikuta matunda yameiva vizuri, ina maana ni ishara ya kuzidishwa, ina maana utapata matokeo haraka na ndo muda wako wa kupata matokeo. Lakini ukiota matunda bado mabichi, ukiwa unaona matunda bado mabichi, ina maana baraka utapata, lakini muda bado. Unahitaji uvumilivu, unahitaji kutokata tamaa, unahitaji kuzidi kupambana ili Mungu azidi kukuinua. Sasa unapoota hii ndoto ya bustani, lazima uwe tayari kumshukuru Mungu, mwambie asante Mungu kwa kuwa ni muda wangu sasa wa kuinuliwa. Unachotakiwa kama ni sadaka unaweza kutoa, lakini pia kumwambia Mungu azidi kukuinua na kukubariki zaidi. Watu wengi wanapoota ndoto wanakuwa hawajui ni nini wafanye. Lakini ukifuatilia vizuri kwenye kitabu kile cha Wafalme, tunaona Suleiman baada ya kuota anabarikiwa na kuambiwa omba chochote. Baada ya kuomba akapewa moyo wa adili, hekima na maarifa na namna ya kuweza kuwaongoza watu wa Mungu. Baada yake, kesho yake alienda akatoa sadaka sehemu ya juu na akaweza kumtukuza Mungu. Lakini si huyo tu, Nebukadreza alipoletewa ndoto lakini akashindwa kuchukua hatua, ina maana baadaye majanga yalimkuta. Ila alipojirudi akaomba rehema na kumrudia Mungu, mambo yalibadilika. Kwa unapokuwa umeota ndoto mbaya, usichukue hatua, ina maana kile kitu kitatokea. Lakini unapochukua hatua mapema, ina maana unabatilisha kile kitu na Mungu anatengeneza njia, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu anayesamehe, ni Mungu ambaye anatupenda. Kwa hiyo tunapojirudi, ina maana anatusaidia. Ndio maana maandiko yanasema kwamba watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitawasikiliza kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi zao na nitaponya nchi yao. Na wewe leo nataka uchukue hatua ili Mungu aweze kukubariki na zile baraka alizoziandaa kupitia ndoto hiyo ya bustani ziweze kuonekana. Kuna kitabu cha ndoto, tafsiri zake na maombi sahihi ya kuomba, lakini pia tuna vitabu vingi sana sasa, vipo zaidi ya 100 vitakavyoweza kukusaidia, kukuinua, kukubariki, kukufanikisha, kukutengenezea njia na kukufanya mtu mkuu. Je, ni mtu ambaye unateseka na nini? Ni mtu ambaye haupati baraka, kila unachokifanya hakifanikiwi. Mungu amekuumba, amekupa ukuu, neema na baraka. Unachotakiwa ni kutokubali kukosa mwelekeo na kushindwa kumtukuza Mungu hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Usiache kututafuta kwa Vitabu, kwa ushauri. Lakini unataka kujua maono yako ni yapi? Mungu amekuumba hapa duniani kufanya nini? Je, ni mtu ambaye una changamoto za kiroho? Je, ni mtu ambaye mahusiano yako yana changamoto? Je, ni mtu ambaye utajiri na mafanikio kwako si kitu rahisi ukipata? Je, ni mtu ambaye imefika ile level kwenye maisha yako ya uongozi imekuwa ni changamoto? Ndugu yangu, usikate tamaa, tutafute, tutakupa maelekezo, tutakupa vitabu, tutakupa mafundisho na utaanza kustawi kwa spidi na kuwa nyota na kupata matokeo kirahisi. Yesu bado anaokoa, kwa sababu kwa Yesu yote yanawezekana leo ukiamini. We love you so much. Jesus loves you so much. Holy Spirit loves you. Our Holy Father loves you so much in Jesus name. Amen. Shalom.